Jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninasema wewe ni Mungu. Aliye Jehova, tumefika wakati tunaenda kusikiliza neno lako Baba. Tunaomba nguvu zako zitawale ndani ya mioyo yetu. Naomba utembelee kila mmoja wakati huu Jehova. Tunapoingia kunena kusikiliza neno lako Baba, tunaomba Mungu nguvu zako. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Naomba Praise and Worship mtupe ile wimbo inasema ile yenye mmeimba ya kwamba acheni Mungu aitwe Mungu. Na ninaomba kila mmoja aimbe hiyo wimbo tunapoingia kwa neno.
Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, yeye Baba, wacheni Baba aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, yeye Baba, wacheni Baba aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu Baba, Baba, wacheni wiki mzima amekulinda, wacheni Mungu aitwe Mungu, yeye Baba, wacheni, wacheni, wacheni.
Tupe makofi yetu.
Watoto wako amewalinda, wacheni Baba aitwe Mungu, yeye Baba, wacheni, na kazi yako ameibariki, wacheni Baba aitwe Mungu, yeye Baba, wacheni, wacheni,
One, two, three, kadhaa. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu jamani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfanyie hivi katika jina la Yesu. Haleluya. Machi ni Mungu amekulinda wiki mzima, umefika ukiwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. So ni wakati mzuri tunaenda kumrudishia asante kwa sababu ametulinda wiki yote. Umefika ukiwa salama, haujaumwa. Bwana asifiwe sana. Mzee atakupiga kofi. Haleluya. Umefika ukiwa salama na uko na nguvu katika jina la Yesu. Ni wengi wameteseka, ni wengi wameona shida hii wiki imepita, lakini wewe umejipata ukiwa mzima na uko na afya njema katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Sasa tunapoingia kwa neno la Mungu, omba kila
9 Mstari wa pili, na neno la Mungu linasema hivi: Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza,
Mstari wa pili. Yes. Ehe. Sikia, na tazama wakamletea mtu ambaye alikuwa amepooza na hata alikuwa ameanza kunuka, wakamletea Yesu. Ehe.
amelala kitandani, naye Yesu alipomwona alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo,
Yes. Yes. Ehe. Sikia, akamwambia ya kwamba alipoona yule mtu alikuwa amepooza, alikuwa amelala kitandani, walipombeba wakamletea Yesu. Maandiko imetuambia ya kwamba Yesu alipomwangalia, akamwangalia, akaona roho yake, akamwambia ndugu yangu, akamwambia mtoto wangu, jipe moyo.
jipe moyo mkuu,
Bwana asifiwe. Ambia mwenzako jipe moyo, mwambie jipe moyo, hata kama wamekukataa wewe jipe moyo. Haleluya. Ehe.
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ya kwamba umesamehewa dhambi zako, sasa wewe ni msafi. Haleluya. Maandiko imetuambia akamwangalia, akaona amepooza. Walipomletea, kumbe kupooza kwake alikuwa mtenda dhambi. Maandiko imetuambia ya kwamba Yesu akamwambia, mwanangu, hey, imani yako naona iko sawa na umesamehewa dhambi yako zako, amuka na uende. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Sasa tuende mlango wa 9. Hiyo hiyo tu. Haya, tuende mstari wa 9.
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate,
Ehe. Bwana asifiwe. Sikia, Yesu alipokuwa akipita alikutana na mtu mmoja alikuwa ameketi na akamwangalia. Tumeambiwa alikuwa Mathayo. Mathayo alipokuwa amekiwa ameketi, Yesu alipokuwa anapita akamkuta. Alipomkuta mahali pale alikuwa amekaa, alimwambia nini?
nifuate.
Sikia, Bwana Yesu asifiwe. Hakuongea kitu kingine. Yesu akamwambia ya kwamba Mathayo, follow me. Hiyo ni Kisungu.
Akaondoka akamfuata.
Akaondoka. Sikia, mumesikia mahali amesema ya kwamba Mathayo akaanza kumwambia wacha nikimbie nione pipi. Kuna mahali amesema wacha nikimbie nione watoto. Alipoambiwa ya kwamba nifuate, maandiko inatuambia ya kwamba Mathayo alisimama na Mathayo akamfuata. Nataka nikwambie na wewe siku ya leo, unaposikia sauti ya Bwana, wacha kuanza kusema wacha niende kuona mali yangu, wacha kuanza kusema nimeacha watoto nje, wacha kuanza kusema mzee atarudi, wacha kuanza kusema bibi alienda atarudi. Hapana, maandiko imetuambia ya kwamba Mathayo alisikia sauti ya kwamba nifuate, naye alianza safari. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Yeye alimfuata, hakuongea kwamba kuna kitu, kuna mwenye ako na deni yangu, wacha anilipe kwanza. Yeye aliposikia sauti alimfuata. Ehe.
Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake.
Ehe. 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 Sikia, alipomwambia nifuate, na Mathayo alipomfuata walienda wakaketi, wakaanza kukula. Maandiko imetuambia ya kwamba watoza ushuru wakakuja wengi, wenye walikuwa wanatoa ushuru na Mathayo. Maandiko imetuambia ya kwamba wakaketi chini na wenye dhambi nao wakajaa hapo, wakakaa na Yesu. Walipokaa na Yesu, kuna mambo.
Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Ehe. Ehe, sikia. Sasa wameanza kuuliza, mbona mwalimu wenu ameenda kukaa na watenda dhambi? Mbona mwalimu wenu ameenda kukaa na watoza ushuru? Au wenye wametusumbua, tunaenda kufungua biashara wako kwa mlango, wanasema leta kitu kidogo. Wale wenye wanatusumbua, tunaposonga kidogo wako nyuma yetu kutunyang'anya. Imefanyika aje? Mwalimu wenu amekaa na wao siku ya leo. Sikia, akajibu aje?
Naye Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi.
Sikia, Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Yesu akajibu akasema, wenye hawana ugonjwa wataki daktari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko vizuri hivi utaamka uanze kwenda Kenyatta kutibiwa. Sikia, maandiko yanatuambia ya kwamba Yesu akajibu akasema, wenye wako na ugonjwa ndio wanatafuta daktari, na mimi ni daktari, naponya wagonjwa. Sio ndio maana niko na wao siku ya leo, waweze kupona, waweze kusimama wakiwa salama, waweze kuacha mambo ya kutoa ushuru, waweze kufanya mambo mazuri. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Sikia, siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba siku ya leo Yesu anaenda kukaa pamoja na wewe. Wamekudharau, wamekufanyia, wamekutusi, lakini siku ya leo Yesu amesema ya kwamba simama na unifuate. Yesu amesema ya kwamba simama na tuende. Yesu amesema ya kwamba kuja tuende. Piga Bwana makofi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sikia, akawaambia ya kwamba hawa ni wagonjwa niko na wao, kama nyinyi mmepona, si mwachane na wagonjwa na wao wapone, wasimame kama wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia hao ni wagonjwa, wacha niwatibu, mimi ndio niko na dawa yao, inajua dawa yao, nataka kuwatibu waweze kuwafanana katika jina la Yesu. Ehe.
Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana makofi katika jina la Yesu. Sikia, ametuambia ya kwamba yeye hakukuja kwa wenye haki, alikuja kwa wenye dhambi, wale ambao wamefanya dhambi ndio amekuja kutafuta. Atakuja kwa ajili ya wale wenye haki, amekuja na wale wenye dhambi waweza kumjua, waweza kumfuata, waweza kuokolewa kutoka kufungwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuokolewa kama ulikuwa unaishi kwa pombe, Yesu anasema nifuate. Kama wewe ni mchawi, Yesu anasema nifuate. Kama wewe ni msenee namba moja, Yesu amekuita. Kama wewe unasengenya watu, Yesu anakuita. Kama wewe matusi ni namba 1, Yesu anakuita. Kama wewe unafanya kinyume, Yesu anakuita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Najua nikiwa hapa mbele nimeongea msenee, watu wamekunja uso. Watu wamekunja uso. Kwa nini mmekuja? Yesu amekuja kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko imetuambia ya kwamba akaambia Mathayo, Mathayo simama na tuende. Maandiko ilisema ya kwamba Mathayo hakuongoja dakika hata moja. Mathayo aliinuka na akaenda. Bwana asifiwe sana. Mathayo ni mali ya kuwa nayo. Mathayo ni nyumba ya kuwa nazo. Lakini hakuziangalia, alisikia sauti na akasimama. Na wewe nataka nikwambie ya kwamba ukisikia sauti ya Bwana, wacha kuanza kusema ya kwamba nitaokoka. Wacha kuanza kusema nitaokoka saa 10. Hapana, kuokoka ni saa hii. Kuokoka ni hapo mahali ulisikia sauti ikikuita, hapo ndio unaokoka, hapo ndio unamfuata Yesu, kwa sababu hiyo masaa unapanga, kuna mwingine anaenda kuokolewa, na hiyo utapata wameokolewa, wewe umebaki ukisema watoto wangu nitawacha wapi? Ile gari yangu mzuri nitaacha wapi? Ile nyumba nimejenga Moja Yesu akisema kuja tuende, simama na uende katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawajibu kwa hekima kubwa akisema, wenye afya hawahitaji tabibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa kwa sababu tunajua hatujakamilika. Ni mimi nilikuja mahali hapa niweze kuomba Mungu anisamehe dhambi zangu, niweze kuomba Mungu anionyeshe njia ili niweze na mimi kuwa mtu mwenye haki. Haleluya. Katika kifungu hiki kilinifunza mambo mengi. Yesu umuita kila mtu, hata ukuwe wewe ni mlevi kiasi gani, hata ukuwe wewe ni tajiri kiasi gani, hata ukuwe wewe ni masikini kiasi gani. Maandiko imeniambia ya kwamba Yesu anaita kila mtu. Siku yako ikifika anakuita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So siku yako ikifika, ukisikia mwito wa Yesu unahitajika kuitika kwa haraka sana, kama alivyofanya Mathayo. Mathayo aliitika, akuuliza swali lingine, akuuliza kitu, lakini alipoitwa alisimama na akaenda. Mungu ni Mungu wa rehema anayewapokea wote wanaomrudia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So kama unamfuata Yesu, wewe uko karibu na yeye, wewe unamfuata, fanya vile Yesu anataka. Anapokuita hata usiku wa manane, unatakikana kuitika. Anapokutuma uende kuhubiri, unatakikana kuamka. Anapokuambia enda kuona mgonjwa, unatakikana kuamka uende umuone. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, huenda watu wamekudharau kiasi gani? Nataka nikwambie ya kwamba usijali, kuna ambaye anakuja kwako na ni mkubwa kuliko hao wote wenye wanakudharau. Hao wenye hawakupei heshima, achana na wao. Wewe muite Yesu, ili akikuita sauti yake ukisikia utaamuka na mtaenda, na watabaki wakisemezana ya kwamba hii imefanyikaje. Maandiko imetuambia ya kwamba watu walikuwa wamekasirika na Mathayo pamoja na watoza ushuru. Watu walikuwa wamekasirika sana kwa sababu ya kuwanyang'anya, kwa sababu ya kuwatoa ushuru. Lakini Yesu alipokutana na Mathayo, maandiko imetuambia ya kwamba watu walipoona amekaa na Mathayo walishangaa wakasema, he, tunaambiwa watenda dhambi hawezi ona ufalme wa mbingu. Imefanyika aje Mathayo leo wamekaa na Yesu? Lakini Yesu aliwajibu akawaambia, mimi nilikuja kwa wenye dhambi, sijakuja kwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. So haijalishi unafanya mambo gani, Yesu ametuambia ya kwamba anakuja kwa ajili yako. Maandiko imetuambia ya kwamba anakuja kwa ajili yako na yangu, ili tuweze kuwa na njia nzuri, tuweze kumfuata Yesu. Sikiliza neno lake ya kwamba amekuja kwa ajili yako, na ukiwa ukisikia sauti yake na usimame na muende, maandiko imetuambia ya kwamba ataketi na wewe na atakupea mwelekeo katika jina la Yesu. Atakueleza ni nini unafaa kufanya. Sio siku ya leo unaposikia sauti, wacha kuwa na vingizio mingi ya kwamba kuna hii, kuna hii sijafanya, niache nitaenda hapo, kuna hii, kuna hii. Bwana asifiwe. Haleluya. So wacha tusikie sauti ya Bwana. Bwana anapotunenea, Bwana anapotuongelesha, Yesu anapokuita ataweza kupata mahali popote. Haijalishi atakupata kanisani, haijalishi atakupata wapi. Wewe mahali popote unapata hiyo sauti. Utaweza kuwa hata umekaa kwako uko na stress, vile Mathayo alikuwa amekaa, apatane na wewe hiyo wakati uko na stress, na atakwambia mtoto wangu, inuka na uende. Wacha Mungu awabariki sana na walinde katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, nasema ni asante. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, umekuwa mwaminifu Jehova. Tena tumesikiliza neno lako ya kwamba tukisikia sauti yako na kukufuata, dhambi zetu zote tutasamehewa. Bwana, yeyote ako mahali hapa alikuwa amekata tamaa, Bwana, naomba nguvu zako Jehova zimtawale na Naomba Bwana unene pamoja naye Jehova, mahali popote utapatana naye, simama pamoja naye Jehova, msaidie ili aweze kusimama tena. Waliomdharau Bwana wakamsema maneno makubwa makubwa kwa ajili yake, Bwana akakuwa karibu kukufa moyo. Naomba Bwana unapozuru wengine Bwana, nasi tukumbuke kwa sababu wewe ni Mungu. Vile ulipita ukaongelesha Mathayo na ukamwambia kwamba nifuate, naye akakufuata. Nasi tuko tayari kukufuata, nasi tuko tayari kutafuta uso wako, nasi tuko tayari kusikiliza neno lako. Bwana, kaa na kila mmoja yoyote ambaye alifika kwa ibada hii, Bwana anamuweka mikononi mwako, na yule yoyote hakuweza kufika mahali hapa akabaki nyumbani kwa sababu moja ama nyingine, naye anamuweka mikononi mwako. Umkumbuke Jehova. Kuna wengi ni wagonjwa, kuna wengi wanapitia maisha yaliyo magumu. Bwana, naomba Bwana uwakumbuke wakati huu, usiwache kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana, wakumbuke kwa kila jambo, ili wanapoamuka, wanapoingia Jehova, wewe Bwana uwaonekanie. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Wacha Mungu awabariki na Mungu akakumbuke katika jina la Yesu.
Yesu anasema kwenye somo la leo, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Tutaimba wimbo nambari 73 tukijiandaa katika kutoa sadaka zetu, nambari 73, huku nikiomba kwaya wajiandae tunapotoa sadaka tutaweza kufikia hapo. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, tutaishi tutazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kupokea sadaka, tuna sehemu ya pili ya mmoja wetu ambaye alikuwa anarudisha bahasha lake kwa ajili ya jengo. Kwa hivyo ningeomba tuchukue hiyo sehemu ili tukamalize kwa pamoja tukiombea sadaka zote. Kwaya, kama mtatupea wimbo itakuwa sawa tukishika hiyo nafasi. Kwaya wanaposhika nafasi hiyo, na yule mwenye kurudisha bahasha lake ajiandae, na pia tupate ile chombo cha kuweka ile sadaka yake kwa ajili ya zoezi hilo.